Sema nyota yenye nuru, mwamba wa nguvu. Naomba darasa hili hakuna mtu mwingine anayeongea pasipo ruhusa yangu. Hiyo ndio adabu ya hili darasa. Hapa ni ibadani, sema ibadani. Mungu yuko hapa, si ndio? Tunaanza kwa kuimba Mungu yupo. Sasa tunaomheshimu hapa ni nani? Kwa hiyo tusiongee mambo yetu. Tusiongee mambo yetu. Tuko hapa kuongea mambo ya Mungu yatakayotusaidia sisi kwa watu wema na bora zaidi. Amen. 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 Haya, wimbo namba 334. Nyota yenye nuru, mwamba wa nguvu, kiongozi wangu, fimbo mkononi, mkate wa uzima, chemchem ya neema, tumaini langu ndiwe Bwanangu, tumaini langu ndiwe Bwanangu. Nisipokushika nguvu iwapi? Nani aondoa mzigo wangu mkuu? Nisipokushika sina amani, sina tumaini, sina upendo, sina tumaini, sina upendo. Nitakufuata ulimwenguni mpaka nifikapo kwako mbinguni. Kule nitaanza tena kusifu, nitakuimbia wewe Bwanangu, nitakuimbia wewe Bwanangu. Amen. Nani ni mara yake ya kwanza kusikia huo wimbo? Wow, mzuri eh? Si mzuri sana? Basi tutaendelea kujifunza. Sasa wimbo mwingine huu unasema neema ya Mungu ni kubwa mno. Nani anaujua huo? Neema ya Mungu ni kubwa mno, inahuisha roho yangu, ninakusifu na kushukuru na kuinulia mikono yangu, mikono yangu, mikono yangu nainua juu, mikono yangu nainua juu, Tutulie tuombe. Mungu mtakatifu, Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu tunalitukuza na kulisifu jina lako, wewe uliye juu. Asante kwa neema yako iliyo kubwa mno katika maisha yetu. Asante Bwana kwa kutuleta katika ibada hii asubuhi ya leo. Asante kwa ajili ya watoto wetu wa kike na wa kiume, vijana hawa Bwana uliowanunua kwa damu ya thamani ya Yesu Kristo. Tunaalika uwepo wako Mungu tunapoanza ibada hii, uwepo pamoja nasi, tukapate kuisikia sauti yako unaposema nasi kwa njia ya neno lako. Ninamwombea kijana mmoja mmoja kwa jina la Yesu, ninamwombea kwa jina lake e Bwana. Neema yako iliyo kubwa mno ikamfunike, ukampe neema ya kuisikia sauti yako kwa moyo wake, akakuamini, akakupende na kukutegemea kwa maisha yake. Ukawabariki watoto wetu Mfalme, ukawalinde na kuwatunza, ukawafanikishe katika maisha yao. Ukajiinulie kanisa la watu wanaokupenda kwa moyo wote, na taifa letu likakue na kuwa taifa imara. Jina lako likapate kutukuzwa katika maisha yetu, nchi yetu ikapate kuwa na wataalamu na watu wenye akili nzuri, vijana wanaojitambua na wanaokupenda wewe. Tunakurudishia sifa, heshima na utukufu, kwa kuwa wewe ni Mungu mwenye nguvu na uweza wote na mamlaka. Ukatende kwetu e Bwana sawasawa na mapenzi yako katika jina la Yesu. Amen. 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 Tusome wote, ni siku ya ngapi? Leo inaitwa siku ya Bwana ya saba baada ya utatu. Na neno la Mungu tulilopewa linasemaje? Wote wote, Mungu amejaa neema inayotuwezesha. Wote wote, Mungu amejaa neema inayotuwezesha. Nani anajua maana ya neema? Neema ni nini? Bwana asifiwe. Hayo ndo maandiko tuliopewa leo katika somo letu lenye kichwa kinachosema Mungu amejaa neema inayotuwezesha. Tumepewa Zaburi 141 mstari wa kwanza hadi wa 10. Tumepewa Wakolosai mlango wa kwanza mstari wa 9 hadi wa 12, na tumepewa Luka mlango wa 8 mstari wa kwanza hadi wa 3. Tuandike tu mistari hiyo, na kichwa cha somo ni neema, ni Mungu amejaa neema inayotuwezesha. Na katika maandiko tuliopewa ni hayo niliyoyaandika hapo. Yule anayechukua notes aandike Zaburi 141 mstari wa kwanza hadi wa 10, Wakolosai mlango wa kwanza mstari wa 9 hadi wa 12, na Luka mlango wa 8 mstari wa kwanza hadi wa 3. Bwana asifiwe. Tumemaliza darasa hili, linataka vijana sharp, vijana wanaofanya mambo kwa spidi ya kisayansi na kiteknolojia. Mnaijua hiyo spidi? Ukisendi message tap hapa inafika saa hiyo hiyo, si ndio? Sasa nyinyi ni watu mliozaliwa katika zama hizi za sayansi na nini, natakiwa kuwaje? Sharp. Sawa? Kijivutavuta mtapitwa. Mtafanyaje? Haya, tunasogea mbele. Neema ya Mungu. Sema neema ya Mungu. Hamna kumgusa mtu, tuko darasani. Neema ya Mungu. Neema ni mema yote tunayopewa na Mungu pasipo kustahili kwa haki yetu wenyewe. Neema ni nini? Ehe, nani anadhani leo ameamka kwa kustahili kwa haki yake mwenyewe? Si ni Mungu tu ametupa neema ya kuamka? Si tunajua kuna watu hawajaamka leo. Nani anasema mimi Mungu lazima anipende kwa jinsi nilivyo mtu mwema?
Kuna mtu anaweza kusema hivyo? Kwa hiyo tunapendwa na Mungu kwa neema. Nani anasema ni lazima Mungu anisamehe? Si hakuna. Kwa hiyo tunasamehewa kwa neema. Na waomba msihangaike kuchukua the whole notes. Kuna siku nitawapa hizi kazi. Kwa hiyo usihangaike kuandika kila kitu. Ni vizuri kusikiliza ukaelewa kuliko kuandika sana. Tumeelewana? Tumeelewana? Neema ya Mungu ni mema yote tunaopewa na Mungu pasipo kustahili kwetu. Mtaona nime bold neno kustahili. Hakuna mtu anayepokea neema ya Mungu kwa kustahili. Inaitwa neema kwa sababu Mungu anaiachilia kwetu kwa upendo wake tu. Hakuna kitu kizuri tutakachosema tumefanya tukastahili kufanyiwa tunaofanyiwa na nani? Na Mungu. Tunapendwa na Mungu kwa neema. Tunasamehewa na Mungu kwa neema. Tunaokolewa na kukombolewa na Mungu kwa neema. Tunapewa nguvu na uwezo wa kufanya mambo makuu kwa neema. Tunafadhiliwa na Mungu kwa neema. Amen. Sema kwa neema. Kwa neema. Sema hivi nilivyo ni kwa neema. Hivi nilivyo ni kwa neema. Ehe, hivyo ulivyo ni kwa neema. Mungu amekuumba hivyo kwa neema, amekupa uwezo ulionao kwa neema, amekupa nafasi ulionayo kwa neema. Kila kitu ni kwa neema. Hakuna kitu ambacho tutasema tulistahili, kwa hiyo tunamdai Mungu. Nani ameelewa? Nani hajaelewa? Kuna mtu hajaelewa? Tumeelewa. Haya. Kuna aina mbili za neema. Aina ngapi? Aina ngapi? Aina mbili za neema. Ya kwanza ni neema ituokoayo. Tuseme neema ituokoayo. Darasa lina watu wengi hivi kuliko sauti hizo. Tuseme neema ituokoayo. Na ya pili ni neema ituwezeshayo. Aina ngapi za neema? Moja inafanyaje? Ya pili inafanyaje? Very good. Neema ituokoayo ni ile inayotupa kusamehewa dhambi na kuhesabiwa haki mbele za Mungu kwa imani pasipo matendo yetu. Hiyo ni neema ifanyao nini? Inatuondoa katika utumwa wa dhambi na kutufanya kuitwa watoto wa Mungu. Sawa? Tunapomwamini Yesu tukasema, Yesu, ninakuomba unisamehe dhambi zangu zote, unitakase kwa damu yako, unifanye kuwa mtoto wa Mungu. Ile neema inayokusaidia kutambua hilo, hiyo inaitwa neema ya Mungu ituokoayo. Amen. Ni neema ya Mungu ifanyayo nini? Ituokoayo. Sasa imeandikwa katika Waefeso mlango wa 2 mstari wa 8 hadi wa 9. Waefeso 2:8 hadi 9. Wote tunaona? Tunaweza kusoma hiyo Waefeso imeandikwaje? Twendeni pamoja. Kwa maana mmeokolewa kwa neema, kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu, wala si kwa matendo, mtu awaye yote asije akajisifu. Sawa? Hiyo ni neema inayofanyaje? Inayotuokoa. Amen. Tunaokolewa kwa neema kwa njia ya imani. Hiyo haitokani na matendo yetu. Hakuna mtu atakayesema kuna mambo mazuri sana nimefanya ndio maana Mungu ananipenda. Hakuna mtu atakayesema kuna vitu ninavyoweza kufanya ili Yesu anikubali. Ndio maana tuna ule wimbo unaosema cha kutumaini sina ila damu yake Yesu. Sina wema wa kutosha dhambi zangu kufanyaje? Kuziosha. Maana yake ni kwamba hakuna mema unaweza kufanya yakaweza kulipiza ubaya wa dhambi. Hakuna, hakuna, hakuna mema unayoweza kufanya yatakayolipiza ubaya wa nini? Dhambi. Kinachoweza kututakasa dhambi ni nini? Damu, damu.
Na huo utakaso unapatikana kwa neema. Tuseme utakaso unapatikana kwa neema. Tumeelewana? Haya. Sasa tunakuja neema ya Mungu ituwezeshayo. Hiyo ni aina ya pili ya neema. Inaitwa neema ya Mungu ituwezeshayo. Neema ituokoayo ndio inayofungua mlango wa kupokea neema ituwezeshayo. Lazima uanze kwanza na neema iokoayo, ndipo utapokea neema ikuwezeshayo. Amen. Kinachoanza ni nini? Kuna watu wanasumbua hapo. Huyo hapo katikati yenu, atulie. Tulia, nitakuhamisha. Neema ituokoayo ndio inayofungua mlango wa neema ituwezeshayo. Tumeelewana? Kwa hiyo neema inaanza kupatikana ni ipi? Inayotangulia nyingine ni neema ituokoayo. Sawa? Tunaanza kwanza kuokolewa na ndipo tunapewa nguvu ya kutuwezesha. Amen. Neema inayotangulia ni neema ituokoayo. Hiyo ndio neema inayofungua mlango wa kupokea neema ituwezeshayo. Tumeelewana hapo? Sasa neema ituwezeshayo ni ile inayotupa kupokea nguvu za Mungu za kutusaidia kuishi maisha ya ushindi huku tukimpendeza yeye. Amen. Neema ituwezeshayo inatupa nini? Nguvu za kutusaidia kuishi maisha ya ushindi huku tukimpendeza nani? Mungu. Amen. Kwa mfano tunapoambiwa tuwapende adui zetu, unadhani tunaweza pasipo neema ituwezeshayo? Unaweza kumpenda adui yako kama Mungu asipokupa neema yake ya kukusaidia? Hatuwezi, si ndio? Hatuwezi. Kwa hiyo kile kinachokusaidia wewe kumpenda adui ni lazima iwe ni neema ya Mungu, ni nguvu ya kimungu inayotusaidia. Hii tunaiita enabling grace. Amen. Enabling grace is a supernatural supply of strength from God. Supernatural supply of strength from Amen. Ehe, hiyo ndo neema ituwezeshayo. Inatuwezesha kufanya kitu ambacho kwa jinsi ya kibinadamu hatuwezi kufanya hivyo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kila mdomo ufunguke. Bwana asifiwe. Nani ameelewa? Haleluya. Neema ituwezeshayo inatupa nguvu ya kufanya mambo ambayo kwa jinsi ya kibinadamu tusingeweza. Amen. Sasa naomba kuuliza, unadhani ni aina ipi ya neema iliyomsaidia Daudi kumshinda Goliati? Kwa pamoja? Ni neema ituwezeshayo. Nakumbuka lile jeshi zima la Israeli lilikuwa limejificha huko likimwogopa Goliati. Wao walijua kuna neema ituwezeshayo wale. Walikuwa wamepanic. Ukiangalia ile sinema, jamaa walikuwa wamejificha ficha huko siku zaidi ya 40, si ndio? Kadaudi kakaja kakiwa kanaamini neema ituwezeshayo. Kakachukua kajiwe na manati kakammaliza nani? Mnaikumbuka hiyo story? Sema neema ituwezeshayo. Haya, tuangalie swali lingine. Unadhani ni aina ipi ya neema iliyomsaidia Sauli kubadilika na kuwa Paulo? Nani anamjua Sauli aliyekuwa anawatesa watu wa Mungu, ambaye baadaye alifanyika nani? Ni neema ipi iliyomsaidia? Wote pamoja? Ni neema ituokoayo. Ilimuokoa kutoka kuwa mtu mbaya asiyemjua Mungu na akafanyika mtu anayemjua nani? Haleluya, mmefanya vizuri hapo. Unadhani ni neema gani iliyomsaidia Nuhu kujenga safina? Safi sana. Unadhani ni neema gani iliyomsaidia Abrahamu kukubali kumtoa Isaka kama sadaka? Tena wote? Ni neema ituwezeshayo. You can imagine kwamba alikuwa amemsubiri yule mtoto kwa miaka mingi sana.
Alipompata tu afu Mungu akamwambia sasa nitolee huyo mtoto kama sadaka. Unadhani ilikuwa rahisi? Unadhani ni kwa nguvu zake na akili zake za kibinadamu aliweza hivyo? Nani anadhani ni akili ya kawaida tu? Hakuna, kwa sababu hakuna mtu ambaye anaweza kukubali kumtoa mtoto wake wa pekee kama sadaka. Lakini ilikuwepo neema inayoitwa neema ituwezeshayo. Sema neema ituwezeshayo. Mmeelewa maana ya neema ituwezeshayo? Mmeelewa kuhusu maana ya neema ituokoayo? Haya, sasa unadhani ni kwa jinsi gani mtu anaweza kupata neema ya Mungu? Ni kwa jinsi gani mtu anaweza kupata neema ya Mungu? Kwa kusali, kwa kumwamini. Jibu ni kwa imani. Jibu ni neema ya Mungu ile inayookoa na ile inayotuwezesha inapatikana kwa imani. Sema kwa imani. Sema neema ya Mungu inapatikana kwa imani. Neema ya Mungu inapatikana kwa imani. Ndiyo, yule mtu anayemwamini Mungu ndiye anayeipata neema ya Mungu. Kama unamwamini Mungu kwa jambo fulani, utaiona neema ya Mungu katika jambo hilo. Okay? Aha. Mkumbuke neno hili la Waefeso, tumesema kwa maana mmeokolewa kwa nini? Kwa neema, kwa njia ya imani. Umeona njia inayotumika kupata neema ni sasa tunapata wapi hiyo imani? Imani inapatikana kwa kulisikia neno la Kristo. Sema imani inapatikana kwa kulisikia neno la Kristo. Wale mliofunga midomo tufungue midomo kabla neema haijaifunga hiyo. Twende. Imani inapatikana kwa kulisikia neno la Kristo. Amen. Imeandikwa katika Warumi 10:17. Tuanze basi imani. Aha, kuna watu nitawatuma wasome wenyewe kwa sababu wanakuwa wakati tunasoma wanafanya mambo mengine. Twende basi imani. Basi imani chanzo chake ni kusikia na kusikia kuja kwa neno la Kristo. Aha, mnadhani Nuhu alijenga safina kwa kuamua au alisikia? Unadhani Ibrahimu alienda kumtoa mwanaye kwa sadaka kwa kuamua au kwa kusikia? Na alisikia neno la nani? Neno la Mungu. Kwa hiyo imani inakuja kwa kusikia, na ni kwa kusikia neno la Kristo. Hapa tunaambiwa neno la Kristo. Kwa hiyo unachohitaji ili uwe na imani ni kulisikia neno la Mungu, ni kulisikia neno. Ndio maana tuko hapa sasa tunalisikiliza neno la Mungu ili litusaidie kuinua imani zetu, ili litusaidie kuinua imani zetu. Ukiamini na kulitii neno la Kristo ulilolisikia, ndipo unapokea kitu kinaitwa neema. Kusikia tu usifanye chochote, upokee neema. Neema inapokelewa kwa kulisikia, kuliamini na kulitii. Amen. Kulisikia, kuliamini na sasa imagine kama Ibrahimu angesikia neno la Mungu limemwambia sasa wewe kamtoe mwanao kuwa nini? Kuwa sadaka. Alafu akaamua nimesikia Mungu, alafu asifanye hilo zoezi. Tungeiona neema? Imagine kama Nuhu angeambiwa ajenge safina, alafu akasema Mungu nimekusikia, lakini asifanye chochote. Tungeona neema? Kwa hiyo neema ya Mungu inadhihirika tu pale ambapo tunachukua hatua inayofuata inayoitwa kuamini na kutii. Sema kuamini na kutii. Pamoja? Pamoja? Bwana asifiwe. Haya, makofi mengi kwa Bwana Yesu. Kwa hiyo tumeelewa imani, tumeelewa neema, aina mbili za neema, neema ituokoayo na neema ituwezeshayo. Tumeelewa jinsi ya kupata Neema ni kwa njia ya imani. Na tumeelewa jinsi ya kupata imani ni kwa njia ya kulisikia neno la Mungu. Tumeelewa vizuri? Tuko sawa? Amen. Sasa somo la leo limetuambia Mungu amejaa neema inayotuwezesha. Kwa hiyo leo tunachotakiwa kutafakari ni habari za neema inayofanyaje? Inayotuwezesha. Wakati tunapopewa somo kama hili, waandishi wa masomo haya wanaamini nyie wote mmeshapokea neema ituokoayo. Kuna mtu hajapokea neema ituokoayo? Kila mtu ameokoka anampenda Yesu? Kila mtu anamwamini Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake? Kwa hiyo masomo haya ya neema ituwezeshayo yanaongea na watu ambao tayari wameshafungua mlango kwa kutumia ile neema ituokoayo. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Tumeambiwa Mungu amejaa neema inayotuwezesha. Neema ituwezeshayo ni neema inayotuwezesha kumwamini yeye wakati wote, neema ya kutuwezesha kumjua yeye na kuyajua mapenzi yake, neema inayotuwezesha kuyafanya mapenzi yake, neema ya kutupa maarifa na akili katika mambo yote, neema ya kutuinua utukufu hata utukufu. Mungu amejaa neema. Mungu amejaa, Mungu amejaa, amejaa neema ituwezeshayo. Anayo neema ya kutuwezesha kumwamini yeye. Anayo neema ya kutuwezesha kumjua yeye na kuyajua mapenzi yake. Anayo neema ya kutuwezesha kuyafanya mapenzi yake. Anayo neema ya kutupa maarifa na akili katika mambo, sema mambo yote. Hata physics, wale waliotoka boarding huko, nani amekungutwa na physics huko mitihani ya juzi? Physics ilikuwaje? Wale wa biology ilikuwaje? Ehe, sasa ilikuwa ngumu kwa sababu wewe hujui neema ya Mungu ikuwezeshayo. Kwa sababu Mungu ana neema itoshayo kutusaidia katika mambo bila kuongeaongea. Sasa ukiongea ongea na mimi nitakuhamisha hapo. Mungu ana neema itoshayo kutusaidia katika mambo yote, hata kwenye masomo, hata katika kazi, hata katika familia, kila eneo la maisha yetu ipo neema ya Mungu ituwezeshayo katika mambo yote. Tumeangalia watu kadhaa, tumemwona Daudi. Unadhani angeweza kumpiga Goliati kama asingeamini neema ya Mungu ituwezeshayo? Angeogopa. Kwa hiyo ipo neema ya Mungu ya kutuinua utukufu hata utukufu. Haya, sasa tuangalie katika somo hilo la Wakolosai. Tumepewa sura ya kwanza mstari wa 9 hadi wa 12. Hebu tusome pamoja. Pale kwenye koma wote tunaweka koma, kwenye nukta tunaweka nukta. Twende. Kwa sababu hiyo sisi nasi tangu siku ile tuliposikia hatuachi kufanya maombi kwa ajili yenu, ili mjazwe maarifa ya mapenzi yake katika hekima yote na ufahamu wa rohoni, mwenende kama ulivyo wajibu wenu kwa Bwana, mkimpendeza kabisa, mkizaa matunda kwa kila kazi njema na kuzidi katika maarifa ya Mungu, mkiwezeshwa kwa uwezo wote kwa kadri ya nguvu ya utukufu wake, mpate kuwa na subra ya kila namna na uvumilivu pamoja na furaha, mkimshukuru Baba aliyewastahilisha kupokea sehemu ya urithi wa watakatifu katika nuru. Amen. Umeona mambo yaliyoko hapa. Huyu anaomba mjazwe maarifa. Kujazwa maarifa ni neema iokoayo au ni neema iwezeshayo? Ni neema iwezeshayo. Mwenende kama ulivyo wajibu wenu. Uwezo wa kwenda katika wajibu wako ni neema iokoayo au ni neema iwezeshayo? Mkizaa matunda kwa kila kazi njema, ni neema iokoayo au ni neema iwezeshayo? Mkiwezeshwa kwa uwezo wote Kwa kadri ya nguvu ya utukufu wa Mungu. Bwana asifiwe. Haya ni maombi ambayo Paulo aliomba kwa ajili ya kanisa la huko Kolosai, kanisa la Kolosai, na akawaombea hivyo ya kwamba Mungu awajaze neema iwezeshayo. Maandiko tuliyosoma katika kitabu cha Kolosai ni maombi ya kuomba neema ya kuwezeshwa. Ni maombi ya kuomba neema ya kuwezesha. Aliyeomba ni Mtume Paulo kwa ajili ya kanisa la Mungu huko Kolosai. Kwa nini aliomba hivyo? Ni kwa sababu alijua na aliamini ipo neema ya Mungu itoshayo kuwawezesha watu wake kuishi maisha ya ushindi. Kama angekuwa haamini neema iwezeshayo, asingeomba maombi ya aina hiyo. Asingeomba maombi ya aina hiyo. Aliomba hivyo kwa sababu alijua Mungu anaweza kuwajaza watu maarifa. Nani anaamini Mungu anaweza kumjaza maarifa? Wachache sana. Watu wengi wanadhani maarifa unayatafuta tu kwa kusoma, kwa kuhangaika, kwa kujinini nini, unajitesa, lakini humuombi Mungu akusaidie ujazwe maarifa. Kuna watu wanasoma sana na hawajazwi maarifa kwa sababu wanatumia nguvu zao wenyewe, hawajui neema ya Mungu iwawezeshayo. Haya, nani anaamini Mungu anaweza kumsaidia kuenenda katika wajibu wake vizuri? Ehe, wachache pia. Watu wengi hawajui kwamba Mungu anaweza kukusaidia kuwa mtu mwema unayejua kutembea katika wajibu wako. Wewe unafanya tu kwa nguvu zako, kila siku unahangaika, unateseka kwa sababu unatumia nguvu zako mwenyewe. Nani anajua kwamba Mungu anaweza kubariki kazi zake na kumfanya kuwa na mafanikio? Ehe, watu wengi wakiona mafanikio siku hizi wanasema ni nani amewasaidia watu? Ni nani? Mmesikia watu wakiongea habari za Freemason. Eti wanaamini Freemason kuliko kumwamini Mungu. Ni kweli? Kwa hiyo neema ya Mungu ituwezeshayo inaweza kutufanikisha kufanya matendo mema, inaweza kutusaidia na kutubariki katika kazi zetu zote bila kufuata njia za nini? Sema za giza. Njia za giza ni njia zinazotesa watu sana, hata wale ambao kwa jinsi ya nje wanaonekana kama wamefanikiwa, lakini ndani wana shida nyingi sana. Kuna watu wanaongea ongea. Naomba tukumbuke tuko ibadani. Huku kwenye hii ibada hii nawaona wote. Kila mtu namuona. Kwa hiyo usisumbue, maana mwisho wa siku nitaongea na wewe mwenyewe. Kwa hiyo naomba utulie tujifunze. Aha, utaona unamwona huyu Paulo anasema mzidi katika maarifa ya Mungu. Mzidi katika nini? Maarifa ya Mungu yanapatikana wapi? Tunapataje maarifa ya Mungu? Katika neno. Katika neno. Unaposoma neno la Mungu unahitaji neema ya kuwezeshwa kulielewa. Unahitaji neema ya kuwezeshwa kufanyaje? Ukitaka kulielewa kwa jinsi ya kibinadamu hutaelewa. Utaona tu hii Biblia ni ngumu. Si mmesikia watu wakisema Biblia ni ngumu sana? Ni ngumu kwa sababu wanasahau kuna neema ya kufanyaje? Ya kuwezeshwa kulisikia na kulielewa neno la Mungu. Amen. Ehe. Andiko lingine tulilopewa ni Luka 8 mstari wa kwanza hadi wa 3. Luka 8 mstari wa kwanza hadi wa 3. Tusome pamoja. Nao ni Mariamu aitwaye Magdalena aliyetokwa na pepo 7, na Yohana mkewe Kuza, wakili wake Herode, na Suzana na wengine wengi waliokuwa wakimhudumia kwa mali zao. Amen. Tunaona hapo Yesu alikuwa akihubiri na kutangaza habari njema za ufalme wa Mungu.
Kwa njia yake ya kuhubiri alikuwa anawapa watu neno la imani. Sema neno la imani, ambayo tumesema hiyo ndo njia yetu ya kupata nini? Neema. Kwa hiyo Yesu alipokuwa akihubiri na kutangaza habari njema za ufalme wa Mungu, alikuwa anawapa watu neno la imani. Na hapa tunaona kuna wanawake kadhaa walikuwa na pepo wabaya, walishafunguliwa. Neema ya kuwafungua, neema ya Mungu iliwafungua. Na magonjwa yaliponywa. Neema ya Mungu ituwezeshayo kupokea uponyaji. Bwana asifiwe. Nani amewahi kuponywa na Mungu? Nani hajawahi kuumwa? Nani hajawahi kuumwa? Kumbe wote tumewahi kuumwa na tukapona. Mnadhani mlipona kwa jeuri ya nani? Ya dawa? Je, ni dawa zilikuponya? Si kuna watu wanatumia na dawa na bado wanakufa. Kwa hiyo kumbe uponyaji hauko kwenye dawa. Uponyaji unakuwa processed na Mungu. Uponyaji unatengenezwa na nani? Na Mungu. Kwa hiyo hata kama ulitumia dawa ukaona umepona, ujue ni nani, utaniambia ulichotaka kusema. Utajua ni nani alitaka aliyekuponya. Kwa hiyo sisi wote tumeponywa na Mungu. Sisi wote tumeponywa. Kama Mungu asingekuponya ungefanyaje? Ungekufa. Kwa hiyo inawezekana ulitumia dawa. Dawa huwa zinatusogezea muda wa kupokea uponyaji, zinatusaidia kufanya kazi pamoja na Mungu ili tupokee nini? Uponyaji. Usiweke imani katika dawa, weka imani kwa nani? Weka imani kwa nani? Kuna watu walikuwa wanasema mimi na hela zangu naenda kutibiwa India, alafu amerudi kwenye jeneza. Hela hazikumsaidia, India haikumsaidia, Marekani haikumsaidia. Kwa hiyo we better trust in the Lord and not in medicine, okay? Hata wale madaktari wanasema sisi tunatibu, anayeponya ni nani? Madaktari wanasemaje? Sisi tunatibu, anayeponya ni. Ukienda kwenye hospitali zile wanafanya operation kubwa kama Jakaya Kikwete wanakofanya upasuaji wa moyo, utawakuta wale madaktari wakianza kila siku na ibada. Wakiingia kwenye operation wanaanza kumwita kwanza Mungu aponyaye, kwamba Mungu tunakuomba uhusike katika operation hii ili huyu mtu tunayemfanyia operation akaponywe na wewe. Akaponywe na nani? Akaponywe na nani? Na wewe. Kwa hiyo anayeponya ni nani? Ni Mungu. Anayeponya ni. Kwa hiyo tunapoona habari za uponyaji tujue hiyo ni neema ituwezeshayo. Amen. Okay. Nguvu ya neema ituwezeshayo. Sema nguvu ya neema ituwezeshayo. Maisha ya mtu anayeamini neema ya Mungu ituwezeshayo ni marahisi kuliko maisha ya mtu asiyeamini. Tumeelewa? Maisha ya mtu anayeamini neema ituwezeshayo ni marahisi kuliko maisha ya mtu asiyeamini. Mtu anayeamini mara zote anachofanya ni kukimbilia msaada wa Mungu. Kama ni kupanda ngazi kwenda ghorofa ya 100, yeye hapandi kwa mguu, anapanda kwa lifti ya neema ya Mungu. Anapanda kwa lifti ya nani? Hehe. Kwa hiyo kama ingekuwa ni kupanda ngazi kwenda ghorofa ya 100, mtu anayeamini neema ya Mungu anamuomba Mungu msaada wake, na neema ya Mungu inafanyika lift kumpeleka mpaka ghorofa ya 100. Lakini mtu asiyeamini maisha yake ni magumu sana. Maisha yake ni nini? Ni magumu sana. Anachofanya ni anahangaika kwa nguvu zake mwenyewe kupanda kuelekea ghorofa ya ngapi? Anafikaga. Wengi wanakwamia njiani. Kuna mtu anasumbua sijui ni nani na kuona, alafu mwambie atulie huyo. Ehe, huyo huyo. Mtu asiyeamini maisha yake ni magumu na ya kuteseka sana. Huwa anapanda kwenda ghorofa ya 100 kwa mguu. Hajui habari za lifti ya neema ya nani? Ya Mungu. Kama ni kusoma ni anasoma mpaka anaweka maji kwenye miguu kwenye ndoo. Ye hajui kumuomba Mungu, naomba unisaidie. Anakesha, lakini matokeo yakitoka Sio mazuri hivyo. Sio mazuri kwa kiwango cha nguvu alizotumia. Kwa nini? Kwa sababu hajui kuitegemea neema ya Mungu ifanyao nini? Ituwezeshayo. Ukifanya vitu kwa kuto kumwomba Mungu na kutegemea neema yake tuwezeshayo, maisha yako yanakuwa magumu sana. Utatumia nguvu nyingi sana na hutafanikiwa kufikia lile ulilolitaka. Tumeelewana? Kwa hiyo nimetoa mfano wa mtu kwenda ghorofa ya 100 kwa nini? Kwa mguu. Kwa hiyo you can see why we struggle so very much. Kwa sababu hatuijui neema ya Mungu ituwezeshayo. Tumeelewana? Swali linakuja kwako. Je, wewe unaamini neema ya Mungu ituwezeshayo? Au leo ndio umesikia habari hizo? Umewahi kusikia habari za neema ya Mungu ituwezeshayo? Je, huwa unajua ipo hiyo neema ya Mungu ya kukusaidia katika mambo yote? Mnajua hiyo? Je, unamwomba Mungu neema yake ikusaidie kwenye masomo yako? Unamwomba Mungu akusaidie katika safari zako? Unamwomba Mungu akusaidie kwenye mahusiano yako na marafiki? Unamwomba Mungu akuchagulie marafiki wazuri? Au wewe unaingia mkumbo tu unabebana na marafiki wavuta bangi na wewe unavuta? Wewe unatokeza tu na yeyote mbio mbio, yeye akibuka tu huyo ni rafiki yako. Kwa hiyo neema ya Mungu inatuwezesha katika mambo yote. Tuseme neema ya Mungu inatuwezesha katika mambo yote. Neema ya Mungu inatuwezesha katika mambo yote. Itaniwezesha katika masomo. Itaniwezesha katika kazi. Itaniwezesha katika mahusiano yangu na watu wengine. Itaniwezesha kwa kunipa akili na maarifa ya kunifanikisha kwa utukufu wa Mungu. Amen. Tumeelewa? Haya, tuombe pamoja ile sala pale, tuseme: Ee Mungu uliyejaa neema, tunakuomba uturehemu Bwana kwa jina la Yesu. Tunakuomba utujaze ufahamu na maarifa ya mapenzi yako katika hekima yote na ufahamu wa rohoni, tukapate kuiamini neema yako ituwezeshayo katika maisha yetu. Tumeomba na kuamini kwa jina la Yesu. Amen. Amen. Tumpe Bwana makofi mengi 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 mengi. Kuna watu hawapigi makofi mengi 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 mengi. Wasiopiga nitawasimamisha wapige wenyewe. Haya, piga makofi. Amen. Matatu ya utatu nayo ni utukufu kwa Bwana. Sema utukufu kwa Bwana. Mungu awabariki sana. Amen. Hapo ndipo mwisho wa somo letu la leo. Naomba nikaribishe maswali kwa mtu mwenye maswali yoyote anayotaka kuuliza yanayoendana na somo tulilotafakari leo. Aha, karibu. Iko on, karibu.
Mimi na swali.
Amen. Niambie jina lako kwanza.
Bryden.
Nani?
Bryden.
Bryden. Karibu Bryden.
Na nilikuwa na swali, kwa mfano ukasali afu haukuamini.
Ndiyo. Ehe. Nani anajibu la hilo swali? Ukaomba Mungu lakini bila kuamini. Ukaomba Mungu naomba unisaidie afu uamini. Ehe, mtu ampe jibu, mpe kaka nyuma yako pale akupe jibu.
Hutofanikiwa.
Hutofanikiwa. Kuna aina mbili za imani. Kuna aina mbili za nini? Kuna mtu anaweza akawa anaamini moyoni, lakini akili yake inashindwa kuamini. Akili yake inashindwa. Kwa mfano, kuna wakati mtu anaumwa sana. Naomba tutulie basi, mtu mmoja ninajibu. Mtu anaumwa sana, anaamini Mungu anaweza kumponya na anaomba Mungu amponye.
Lakini akili yake ikiangalia nitaponywaje, hajui. Mungu anachoangalia ni imani ya moyoni. Sema imani ya moyoni. Imani ya moyoni inatakiwa iwe na assurance, iwe na uhakika. Kitabu cha Waibrania sura ya 11 mstari wa kwanza inasema, basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, bayana ya mambo yasiyoonekana. Kwa hiyo mtu kama unaomba na hutarajii kitu chochote, hakuna kitu chochote kitatokea. Umeelewa hiyo? Maana wewe unachotarajia is nothing, so you get nothing. Lakini kama unaamini Mungu atanisaidia, atakusaidia kweli. Atakusaidia kweli. Kwa hiyo raise your faith. Ukiona huna imani, tafuta kwanza maneno ya Mungu ya kuraise imani yako, ya kuinua imani yako, kiwango cha kuweza kumwamini Mungu. Amen. Limeeleweka hilo jibu? Kwa hiyo ifanyie kazi imani yako iweze kumwamini Mungu kabisa. Una swali? Aha, mpelekeni maiki. Karibu. Simama niambie jina lako.
Petro.
Nani?
Petro.
Petro. Karibu Peter.
Mwalimu, kuna watu wengine hawamwamini Mungu lakini wanafaulu.
Ndio.
Kwa nini?
Aha. Kuna watu wengine hawamwamini Mungu lakini wanafaulu. Unajuaje hamwamini Mungu? Unajuaje hamwamini Mungu?
Hawasali.
Kusali sio ndo kumwamini Mungu. Kuna watu wanasali wengi sana na hawana imani kabisa. Wapo wengi tu wanasali. Ila na kuna watu ambao hata asali lakini moyo wake unaamini Mungu anaweza kumsaidia. Kwa hiyo ndani yake anasema Mungu nisaidie tu. Umeelewa? Kuamini na kusali ni vitu viwili. Kuamini ni ile assurance ya ndani ya moyo wako kwamba God can help you. Mungu anaweza kunisaidia. Kwa hiyo hatuwezi kusema hawaamini kwa kuangalia. Swali lingine, mpe mic. Mbona unanyosha mkono? Nani mwingine ana swali? Kuna swali lingine? Basi kama hakuna swali lingine, tunamshukuru Mungu kwa ibada tuliyokuwa nayo. Tutulie tuombe. Tufunge macho yetu, tulia, tunaomba. Mungu mwema na Baba yetu wa mbinguni, katika jina la Yesu tunasema ni asante kwa ajili ya muda uliotupa na nafasi ya kulitafakari neno lako. Asante Roho Mtakatifu uliyekuwa katikati yetu ukizungumza na maisha yetu. Asante kwa ajili ya vijana hawa waliosikia sauti ya neno lako kwa habari ya neema ituokoayo na neema ituwezeshayo. Na waombea neema yako iwafunike, ukampe kila mmoja moyo wa kukuamini e Bwana. Ukamsaidie kila mmoja katika hatua zake zote, akaione nguvu ya neema yako ikimuinua kutoka utukufu hata utukufu. Tunalibariki jina lako e Bwana kwa ajili ya ibada hii. Tunajikabidhi kwako tukikuomba uendelee kutembea nasi. Uwepo wako usitupungukie. Nguvu zako zikadhihirike katika maisha yetu. Kama ulivyosema e Bwana ya kwamba wewe ni Mungu unayejionyesha mwenye nguvu kwao walio na mioyo mikamilifu kwako. Tusaidie Bwana tuweze kukuamini na kukutegemea katika jina la Yesu. Amen.
Amen.